Naam, ebane, leo katika Usichokijua Serengeti TV tunakuletea mila na desturi za Wakurya. Hivi Mkurya bila kupigwa ndo mapenzi yanaisha? Ni tamaduni yao, desturi, mazoea au ni nini? Tutaenda kufahamu namna wanavyoishi, mazingira waliojiwekea katika tamaduni zao wenyewe, lakini pia vile vile katika utunzaji wa vitu tamaduni yao inafundisha nini kina limit katika masuala ya mila, lakini vile vile pia katika mazingira maeneo yao, nyumba zao zipoje wenyewe, wanaishije, namna gani ambavyo tunaweza tukafahamu tena kama Wakurya. Unajua Wakurya bana wana sifa nyingi sana, wana sifa nyingi sana Wakurya. Kwa hiyo tutafahamu ni namna gani ambavyo wanaishi kwa mila na desturi zao ambazo wenyewe wanajiwekea. Tutaenda kwa mzee ambaye yeye atatuambia historia yake, mila, desturi na ni kwa nini wako hivyo. Kwa nini mwanamke Kikurya kama asipopigwa mapenzi haoni kama anapendwa? Je, ni mazoea na kina dada wamezoea Kikurya, mabinti wa Kikurya bila kupigwa mapenzi haendi? Tutaenda kufahamu huko huko kwa mzee ambaye atatuambia. Ni Mkurya original mzee huyo hapa. Hapa ndo tunaingia sasa nyumbani kwa mzee ambaye atatupa historia za mila, desturi zake na atatuambia namna gani ambavyo wanaishi Wakurya na wenyewe namna gani ambavyo wanaweza wakapeleka maisha yao kwa ujumla. Kama nilivyokuambia kwamba leo tunakuja kufahamu mila na desturi za Wakurya. Hapa niko na mzee wangu, yeye yuko tayari kabisa kutuweza kutuambia tamaduni zao, desturi na kama vitu vingine wanafanya kwa mazoea, anatuambia pia ni mazoea. Tata mzee.
Tata. Tata ni kusalimu. Tata.
Ni msalimu.
Tata.
Tata.
Warai.
Mwalai. Naam. Mzee wangu, labda uniambie kwanza jina lako kamili ni nani, unaitwa nani?
Hibo Mwita.
Kibwa Mwita.
Hibo Mwita.
Okay. Unajishughulisha na nini yani labda kuanzia ujana wako mpaka sasa hivi?
Mkulima na kuchunga ng'ombe.
Yaani mfugaji.
Ndio mfugaji ndio.
Sasa utuambie sasa labda ufugaji kwenu ni nini? Ni desturi au ni mila?
Desturi na mila. Ufugaji ni mfugaji wa ng'ombe ni desturi na mila ya Kikurya.
Ni ufugaji ni desturi na mila za Wakurya.
Na mila ndio.
Labda unaweza kutuambia kati, yani unitofautishie kati ya mila, desturi na utamaduni.
Desturi ni kwamba wewe kama ni Mkurya, kama hauna ng'ombe, hauwezi kuoa kwenye mji wa mtu bila ng'ombe.
Kwa hiyo Wakurya kama hauna ng'ombe huwezi kuoa.
Hauwezi kumwoa binti wa mtu. Unatoa ng'ombe ndipo unachukua binti wa mtu.
Na huyo binti na yeye labda anakuwa na vigezo gani, labda na yeye kwa lazima awe na ng'ombe au
Ni lazima uwe na ng'ombe utoe kwao zawadi. Ndio maana tunafuga ng'ombe kwa wingi kwa ajili ya kuolea mabinti ya watu.
kwa ajili yani ya kuolea. Kwa hiyo hiyo hapo ni desturi yenu.
Hiyo desturi ya Kikurya.
Sasa tuelezee sasa ni sasa uhalisia uliopo kabisa kati ya yani mila zenu sasa zipoje na desturi zenu, tuelezee sasa.
Desturi bila ng'ombe hauwezi kuoa binti wa mtu. Nikiwa na ng'ombe ndipo naoa mtu binti wa mtu kwenye mji wa mtu.
Ukiwa na ng'ombe.
Ndio, bila ng'ombe huwezi kuoa binti wa mtu.
Labda Wakurya wanasifika kwa nini hasa?
Kwa ajili ya kufuga ng'ombe na kilimo.
Ng'ombe na kilimo.
Ndio.
Utamtambuaje Mkurya sasa kama ni sehemu nyingine ametoka, yani mtamtambuaje sifa nyingine ipi nje ya maeneo ambao nyinyi ni wazawa, nje ya Mara hapa?
Utakuwa yeye ukimwona kwamba huyu ni Mkurya, utakuwa yeye ni kijana ambaye ni shujaa.
Shujaa.
Ndio.
Kwa namna gani?
Kwa kutembea tu.
Yaani kutembea ni kama aje?
Kama akitembea, atembei taratibu, anatembea kwa mwendo mkali. Unamuona huyu Mkurya, maana yeye kazi yake pale porini anatembea kwa kuchunga ng'ombe, anatembea na wana ng'ombe kwa nguvu. Ndio.
Kuna ile hali ya Wakurya tunasikia huko kote watu wanazunguka kwamba wanazungumzia sifa ya Wakurya kwamba yani mwanamke akikulia asipopigwa anaonekana kama hapendwi.
Ndio.
Unaisemaje? Imekaje katika mila, desturi au mazoea tu hapo?
Hiyo ni mawazo ya watu. Haina haja upige mwanamke wako, kama unapenda unampiga, lakini desturi na mila sio kwamba lazima umpige mke wako. Mke wako ukimpiga hata wewe hauna au kutembea uone maneno ya watu jinsi wanaishi. Ndio.
Kwa hiyo sasa tuseme ni maneno ya watu, wakati na wenyewe nisha kupita sehemu watu wanazungumzia kwamba Mkurya, yani yeye mwanamke anakwambia nisipopigwa mimi basi nakuwa sipendwi.
Huo ni uongo. Huo ni uongo. Sasa wewe ukimpiga mke wako si hapo unamharibia mwili wake, na ni mtu ambaye ulitoa mali yako ukamuoa. Kwa nini tena umpige kwa kumharibia mwili wake?
Kwa hiyo hiyo hapo ni uongo kwamba
Hiyo ni uongo, watu wanasema uongo.
wanasema uongo.
Mimi ni mzee wa Kikurya. Siwezi kusema kwamba lazima umpige mke wako kwamba ndivyo unampenda. Hapana. Hapana.
Kabila la Wakurya lilianzaje? Kabila la Wakurya yani?
Kabila la Wakurya, wale wazee walituzaa walikuwa ni Wakurya. Sisi tutokea wilaya Tarime. Sasa sisi pale kwetu ni Tarime. Sasa ni Wakurya.
Yaani neno Mkurya lilitokea, yani lilitokea tokanaje yani hasa?
Na Mkurya wale wazee babu zetu walitoka Mgango.
Mgango ni sehemu gani?
Mgango huko Musoma kwa chini. Wakaja hapa juu Tarime.
Tarime.
Sasa hapo Tarime wakaita hawa ni Wakurya. Wa Tarime sasa.
Yaani ni kitu gani ambacho kiliwapelekea mpaka waitwe wenyewe hawa Wakurya? Yaani nini ambacho kilipelekea mpaka wenyewe kuitwa Wakurya? Yaani neno Wakurya lilianzaje anzaje yani?
Wale Wakurya, wale wazee walikuwa wanalima na majembe ya mikono. Na walikuwa wanalima na mikono bila kutumia ng'ombe. Sasa kwa hiyo hao ni Wakurya, maana walikuwa wanalima chakula kwa wingi. Na walikuwa wakaanza kufuga ng'ombe, sasa wakaita hao ni Wakurya. Wakurya, Mkurya Mugango. Mkurya Mugango.
Labda katika maisha ya ndoa, sifa Mkurya ni ipi hasa katika maisha ya ndoa?
Ndoo
Ndoa.
sema Mkurya. Ndoo ukitoa zile ng'ombe hapo umesifika wewe, umekuwa kijana wa Kikurya, umekuwa mzee sasa wa Kikurya, maana umemuoa binti wa mtu na mali ambayo inakaa sasa, unatoa kwao zawadi, kwao wanakushukuru. Yani unakuwa na heshima kubwa hapa kwetu Ukuriani, lakini maana wewe ni mkulima. Unapendwa na kila mtu sasa hapo nyumbani kwa ajili ya ile mali yako, kwa ajili ya zile ng'ombe, lakini
Labda kitu gani ambacho Mkurya ukimfanyia yeye huwa hapendi kabisa na akasirika?
Mkurya ukimwibia ng'ombe zake anaweza kukuua. Mkurya hata ukitembea na mke wake au binti wake anakuua, sio anaweza, anakuua. Hiyo ndio hawataki. Hiyo ndio hawataki kabisa.
Ufugaji ulianzia wapi? Yani kitendo cha wenyewe kuwa wafugaji, nyie kuwa wafugaji, ilianzaje?
Mababu zetu ndio walianza zile ng'ombe. Walipofariki wakaachia baba zetu. Sisi tulipozaliwa tukapata zile ng'ombe wanazo. Sasa na sisi wakatuelekeza kufuga zile ng'ombe. Yaani ikawa ni kitu cha desturi na mila akiisha hapo nyumbani. Na zile ng'ombe, kuna zile ng'ombe unaoa kwenye mji wa mtu na zile ng'ombe. Na unaona ng'ombe 30, kipindi chetu tulikuwa tunaona ng'ombe 30.
Ng'ombe 30.
Hata na 5 40, hata na 2. Lakini sasa bei ikateremka, imekuwa ng'ombe 15 mpaka ng'ombe 10. Sasa hivi kwenye miaka hii.
Na kitu gani sasa ambacho anakipenda sana Mkurya yani katika mila zenu na desturi zenu?
Ng'ombe.
Ng'ombe.
Ng'ombe hata ukimpa Mkurya hela nyingi na ng'ombe, atachukua ng'ombe, ataacha hela hapo.
Kwa nini sasa?
Ile ng'ombe anaenda kufua, anaenda kuolea na inazaana. Ajui maneno ya hela. Hapana. Hapana. Ajui maneno ya hela. Mkurya ajui maneno ya hela.
Sasa labda ikitokea Mkurya ameweza kupoteza ng'ombe zake zote na pasipo labda uthibitisho, labda akaibiwa, kitu gani ambacho anakifanya?
Akiibia wale ng'ombe waishe, Wakurya wenzake kama mashemeji na marafiki, ng'ombe wako ameisha, kila mtu anakusaidia ng'ombe wawili, ng'ombe watatu, ng'ombe wanne, unakuwa na kakundi ka kukamua maziwa na kulimia. Mpaka tena unapata ng'ombe wengine. Wanakupa msaada, yani wanakupa msaada. Maana umeibiwa, umetolewa kwa kunyang'anywa mali yako, sasa wewe hauna mali yoyote. Sasa rafiki yako anakupa ng'ombe watatu, mwingine anakupa 5, shemeji yako anakupa wawili, yani wanakuchangia msaada.
Wanachangia wenyewe.
Uwe na ng'ombe ya kulimia na kukamua maziwa mnatumia hapo nyumbani.
Sasa twende kwenye kuna ile hali ya binti mdogo anaolewa kabla ya umri au kijana anaoa kabla ya umri. Hiyo ni tamaduni, desturi au ni mazoea pia?
Hayo ni mazoea.
Mazoea.
Maana kwa mfano ni kwamba kama wewe una mabinti wengi wametoka ng'ombe, mimi ni mzee. Hawa ng'ombe sina mahali wa kuwapeleka. Basi mtoto wangu, kijana wangu ni mdogo, inalazimisha aoe Na wale ng'ombe wangu wakipotea huwa ameoa ana wanawake hata wawili hata watatu. Maana wale ng'ombe wasika wakaibiwa watu wapotee au ugonjwa wapate wafe waishe. Ndio sababu ya hiyo.
Kwa hiyo kwa mfano labda wewe una mtoto wako wa kiume na una ng'ombe nyingi, lazima utafute jinsi yoyote tu aoe ili ng'ombe yani uzipunguze ng'ombe.
Ndio. Ndio. Usipunguze zile ng'ombe. Ile ng'ombe kama unajua hata ugonjwa wa ng'ombe unakuja. Akipunguza wale ng'ombe akioa, hapo umetunza wale ng'ombe wako. Ugonjwa ukija tu wakifa, huwa tayari amekushapata mkamwana. Na hapo tena mkamwana yule anakusaidia kazi hapo nyumbani, anakamua, anaenda shambani, baadaye anazaa tena, unakuwa na mji mwingine, unakuwa na miji mingi, unakuwa na vijana na watoto.
Katika labda utamaduni labda wa ngoma wa nini, nyie mpoje katika vitu kama hivyo hapo?
Ngoma ni muhimu, wanapiga zeze, wanapiga ritungu, wanacheza. Hiyo ndio utamaduni wa Kikurya. Ritungu
Wewe kutumia zeze unaweza?
kucheza au kutumia. Mimi kutumia kucheza ndio nacheza ndio. Maana ule ni muziki, kama ni muziki wa Kikurya sasa, desturi na mila. Muziki wa Kikurya. Ndio.
Kwa hiyo hiyo yenyewe ipo kwa jinsia zote, labda akiwa mwanamke, akiwa mwanaume, mtoto, mzee.
Akiwa mwanamume hata kwa mzee mna kundi lenu la kucheza na wakina mama zenu. Vijana wana kundi lao na mabinti wanacheza, na watoto wadogo wanacheza hapo nje kama hapa. Wakati wa harusi lakini hapo. Kana kama kuna hapa harusi, hizo watu tuko humo ndani tunacheza na wake zetu. Vijana wako kwenye nyumba yao ila wanacheza na wake wao. Sasa watoto wadogo wale wanacheza hapa nje tena. Maana hiyo ni desturi na mila. Hiyo ndio mila ya Kikurya.
Katika kucheza labda kuna namna maalum ya kucheza ngoma au ni vyovyote vyote tunacheza wewe?
Unacheza tu muziki wa litungu tu. Unacheza muziki wa kawaida wa litungu. Wakati huo huo wamechinja ng'ombe hata wawili. Watu wanasherehekea harusi, wanakula ugali, wanakula nyama. Yaani hapo ni lazima tu. Yaani ni muhimu, yaani ni sherehe ya Wakurya sasa. Wanastarehe. Wanapiga na vigelegele. Wanasikia vizuri. Ndio.
Kwenye mavazi labda ya ngoma yenyewe
Mavazi wanavaa tu kawaida.
kawaida.
Wanavaa kawaida tu. Hawafai kwamba unabadilisha nguo zingine. Hapana, hapana, hapana.
Labda katika maisha ya kawaida ambayo mnaishi labda nyumbani, kuna vitu gani ambavyo nyie mnapenda kuvitumia? Vitu ambavyo mnapenda sana kuvitumia mkiwa nyumbani.
Kama ni hapa, kama nyumbani hapa, wakati wa harusi au wakati wa
Wa kawaida nini? Wakati wa kawaida kama hivi leo, vitu gani ambavyo mnapenda kuvitumia sana?
tunatumia sana sana, tunatumia viazi Ulaya, viazi vitamu, viazi Ulaya, na kuna kitu kingine ambacho tunaita busara, yani togwe kwa Kiswahili.
Togwe. Togwe.
Togwe ndio. Togwe na ugali wa kawaida.
Togwe, togwe yenyewe ipoje?
Togwe ni wanachanganya mimea, yani ulesi unaweka, unatoa, unakuwa kama unaota, unasagwa, unakoroga usiku, unaweka kwenye chungu.
Mimela.
Sasa pale asubuhi, sio kama ni kitu kishacho kama pombe, ni kitu ambacho kinakata kiu. Unaitwa busara kwa Kikurya, busara ndio muhimu kwenye harusi ya Kikurya. Yaani ni kama togwe lakini sio togwe, sio pombe, busara, unafika busara.
Kwa hiyo hiyo wanakunywa hata watoto wanakunywa.
Wanakunywa, kila mtu anakunywa.
Haina madhara labda kulewesha.
Ile weshi, yani ni kitu ambacho kinakata kiu. Ukicheza ukisikia umepata kiu, unachota unakunywa. Yaani unastarehe. Sio kama ni kilevi, hapana, hapana. Yaani mtu yote hata mgeni akija anakunywa tu. Sio pombe. Inaitwa busara.
Katika ufugaji yenyewe ipoje? Katika ufugaji labda wa ng'ombe. Una ng'ombe wewe, nimeona kuna ng'ombe, kuna zizi.
Una ng'ombe.
Yaani katika ufugaji yenyewe waga mnafugaje fugaje yenyewe ng'ombe?
Wale ng'ombe tunavua kwa kuwalisha majani tu. Na kwa kuchoma mashindano, ukimwona anaumwa unamtibu shindano. Ukimwona huyu ndama yangu ana tatizo, unamchoma shindano tu. Unamnywesha maji mazuri na majani mengi.
Labda kuna nyumba ambazo nimeziona hapa. Labda zenyewe unaweza ukatuelezea vitu ambavyo nimeviona tofauti na mimi ambao nafahamu. Kuna vitu ambavyo nimeviona hapa, kuna nyumba zinaonekana zina muda mrefu sasa zimekaa hapa. Na kwa kipindi naingia nimeona kuna kitu kama kitanda hivi kina ngozi.
Kitanda ya ngozi.
Labda unaweza ukatupeleka ukatuelezea vipoje vipoje.
Vile vitanda, kile kitanda cha kulalia tu.
Twende sasa ukatuonyeshe kwanza tujue kinafanyaje kazi hapa na kinatengenezwaje.
Tuende.
Sawa sawa.
Tuende.
Ona kama hiki kwa mfano sasa ilikuwa kitanda ya chuma ya spring.
Yaani
Hii ni chuma.
okay, hii hapa.
Ona hii sasa hii. Unaona hii? Hii ni chuma. Unaona yote hii. Sasa hii ni ngozi ya ng'ombe. Sasa ikashonewa kwenye hii chuma sasa. Kwa kuzunguka mpaka pale kikawa kitanda cha kulalia. Ona hapa ni kwa tumekitunza hapa. Tukiteremsha chini hata wewe utalala. Maana ona vyombo vyake ndivyo hivi hapa hivi.
Sawa sawa.
Ona.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa hii ni ngozi ya ng'ombe. Sasa
Kwa hiyo hapa labda uzito wa mtu kulala ni uzito kama
watu mnalala hata wawili.
yani uzito wa mtu uzito.
Watu wawili mnalala na hamna uzito wowote, maana hii ni chuma, hii ni kama nguzo. Yani nguzo ya nyumba. Yani hiki ni
Yani nazungumzia labda mfano mtu kalala, mtu mnene ana uzito, labda kinaweza kika
hawezi kaharibike. Maana hii ngozi ilikwisha kauka. Ndio maana ufugaji wa ng'ombe.
shaka
Hata mtu mzito alale hapa, wote tunakiweka chini, tunakiteremsha, tunakiweka chini. Tunaweka na godoro unalala na mablanketi tunajifunika. Hapo ni kwa tumekitunza tu hapa.
Akiumizi.
Akiumizi inaweka na godoro. Hii ni laini. Hii ni laini. Hii ni laini. Hii ni laini.
Kwa hiyo hii ngozi inatumia muda gani labda kukauka baada ya kuchuna?
Ya kuchuna inatumia siku 4.
Siku kukauka kwa kama hivi.
Siku 4 tu imekuwa kama hivi.
Siku nne, yani kwa kuna hali gani? Labda kuna jua kali sana au hali ya kawaida?
Kuna jua, kama kuna jua la kawaida tu.
Inatumia siku 4. Au kuna jua kali sana ni siku 2.
Siku 2. Siku 2 imekauka.
Na utengenezaji wa hichi kitanda hapo kamilika wenyewe.
Utengenezaji kwa siku moja tunafunga tu.
Labda kuna watu maalum wa kutengeneza hivi hapa au hata mtoto anaweza kutengeneza.
Kuna watu maalum, mtaalamu wa kutengeneza hiki kitu.
Vina sheria labda.
Yaani mfundi, ni kama ufundi. Kuna fundi wa kusuka kitu kama hiki.
Labda nazungumzia labda mfano mtoto sasa na yeye anaweza kutengeneza. Anaruhusiwa kutengeneza hichi.
Anaruhusiwa akionyesha utaalamu.
Akiwa anaweza kutengeneza anatengeneza.
Anatengeneza, akina ubaya wowote wala desturi na mila. Yaani ni kutengeneza kama ngozi kutengeneza mradi upate hii hiki kimetoka sibiringi. Unakitoa hiki na tengeneza hiki sasa.
Sasa.
Kitanda cha ng'ombe, ngozi ya ng'ombe. Hii ni ngozi ya ng'ombe. Kinatengenezwa kwa kutumia ngozi ya ng'ombe. Kitanda cha kulalia. Ndio maana tunafuga ng'ombe kwa kusaidia kitu kama hiki.
Sawa sawa. Ehe. Naona hapa kuna haya mtama.
Mtama, chakula hapo tumetunza hapo. Wakati tunapanda tunachukua huwa ndio haupunguliwi, hauliwi na wadudu.
Au fanyaje? Na wadudu.
Kwenye moshi hapo tunautunza. Sasa za kupanda ndio tunauchukua kutoka hapo tunaenda sasa kupanda shambani.
Ngozi, kwa hiyo kuna ngozi nyingine nimeona hapa juu. Hii na yenyewe ina kazi gani?
Hii sasa tunaweka chini nje, tunaweka chakula juu yake. Yaani kukaushia chakula.
Hii hapa.
Ngozi hii hapa.
Chakula kama namna gani? Nafaka.
Nafaa mtama, mahindi tukifuna kutoka shambani. Tunaweka hapo nje, tunamwaga kwenye ngozi, yani inakauka ile chakula. Ikauka kama sasa ndipo tunaweka kwenye ghala.
Ehe, na hili jengo tuko humu ndani, hili jengo lenyewe matumizi yake ni nyumba ya kukaa,
Nyumba. Nyumba ya kulala hata ya kukaa, nyumba ya kulala ya kukaa ya kufugia hata mbuzi. Yaani hii ni nyumba ya KIKURYA.
nyumba ya KIKURYA. Kwa hiyo sifa Mkurya nyumba yake ni kama hivi.
Hii ni nyumba ya KIKURYA. Sifa nyumba, yaani nyumba kama hii hata harusi ikiwa tunakaa hivi tunazunguka hivi duara hivi
Nazunguka duara hivi. Kufuata mtindo wa nyumba jinsi ulivyo.
yaani upo, yaani nyumba hasa mnakaa wazee mnastarehe humu.
Wazee mnakuwa mmekaa.
Mnakaa hivi kwa kuzunguka hivi mpaka hapo hivi. Mpaka hapo mnaona sasa mnachezea hapa, wanachezea hapa sasa.
Labda nili kutengenezaji wa nyumba yenyewe ukoje?
Ni kukata fito, tunachimbia chini, tunafunga, tunaleta na marangoti, tunafunga na fito tu kwa kufiringisa. Baadaye tunaleta nyasi, tunaezeka. Haifuji kuja ndani maji, hata mvua ikinyesha haifuji.
Haivuji. Hata inyeshe mvua yaje.
Hata inyeshe mvua ina haifuji. Maana huo ni utaalamu, tuna utaalamu wa kuitengeneza. Ndio.
Nimeona yani nyasi hazijafungwa.
Zimefungwa. Nyasi hizi zinafungwa kafurushi kama hivi.
Nyasi yani hizi nyasi kama ukivuta hivi zinatoka. Kwa hiyo inakuwaje sasa upepo ukipita?
Unaziweka, upepo ukipita hauwezi kuchukua, maana kwa usichukue, unaona hii nafasi kama hapo hivi unaiweka tu kwa kufiringisa hivi, ona kama hivi, ona unafunga kafurushi kama haka, unafunga kafurushi kama haka kwa mfano. Hasa kafurushi ndi kuna pango unazungusha hivi, yote hivi ni vifurushi kama hiki. Kanafungwa pamoja hako hivi, sasa ndiko unaweka hivi, unafiringisa hivi, yani unaweza kwa kufiringisa kwa mzunguko mpaka pale juu unakwenda kufunga sasa kwa kufiringisa tena.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuoza kwake yenyewe inategemea nani?
Kuweza kuoza kwa nyasi, ikiliwa na mchwa ndipo inaoza. Bila kuliwa na mchwa inakaa katika tena, unaitoa unaweza tena nyingine mpya. Yaani unabomoa hapa juu tena unawezeka tena vingine. Unaona kama hapa hivi pameanza pamebomoka, tunataka tubomoe tena tuwezeke vizuri.
Sasa kwa hiyo hii nyumba bado tena mnahitaji nyumba.
Sasa tunahitaji nyumba kama hii tena.
Bado tena hii nyumba tena nataka mrekebishe tena.
Tuirekebishe, tufanye marekebisho tena sasa.
Si kuna nyumba zingine umejenga kule za matofali, sasa hii ya nini tena?
Hii hata hii wakati wa jua unalala humu unasikia hewa nzuri sana. Lakini ile ukilala kama mchana kama huu unasikia joto.
Joto.
Ndio sababu ya kutengeneza nyumba kama hii. Na nyumba kama hii unafugia hata mbuzi humu ndani.
Sasa nyumba unalala humu humu, mbuzi wafugie humu humu.
Haina wasiwasi. Yaani Wakurya wewe unaishi humu humu na mbuzi, wana maana wale mbuzi wanaweza kuibiwa usiku. Sasa wewe unawalinda.
Kwa kumbe ni wizi upo kibao.
Ndio. Ndio wanaweza kuiba wale mbuzi.
Kwa unalala mbuzi wako ndani.
Unalala mbuzi wako ndani.
Kwa unalala pembeni, mbuzi wako pembeni.
Ukisikia mlango kaa unapiga tochi.
Na
Ndio sababu ya kujenga nyumba kama hii.
kwa hiyo nyumba inaonekana ya muda mrefu sana.
Ndio ya kufugia mifugo.
Imejengwa kama ina miaka mingapi? Imejengwa
Hii nyumba ilijengwa mwaka 86.
86 hii.
Hii nyumba mpaka sasa hivi miaka mingapi?
34.
34. Hii nyumba ya majani kama hii. Alafu kama hivi ukiona kama hivi, hata ukishika hapa hivi ni pagumu, ni pagumu, ni pagumu.
Pagumu sana.
Wewe tikisi uone. Na sio huo wenyewe, hata huu. Hata ukitikisa tu hivi, hata
Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni miti gani?
hii ni miti ya pori.
Ni miti ya pori.
Ndio. Hii ni miti ya pori.
Yaani inaitwaje yenyewe jina lake?
Hii ni turumwa.
Nturumwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kwa nini sasa inakuwa milango yani inakuwa mifupi, yani unapita unainama?
Milango kwa sababu hiyo mifupi, maana ukiinama hivi mbuzi haina hata kwamba ni ndefu, ni kitu kifupi tu.
Sasa hii nyumba umetengeneza kwa ajili ya kukaa wewe.
Hata wewe ukiinama hivi unatoka. Haina haja ufanye ili mlango mrefu. Haina haja. Haina haja, yani desturi kwamba ukitengeneza mlango mrefu ni nyumba ya bati. Hii ni nyumba ya majani. Sio nyumba ya bati. Nyumba ya bati ndio unatakiwa ufanye mlango mrefu.
Kwa hiyo nyumba ni bora kuliko nyumba ya bati na ya matofali.
Hii nyumba ni bora. Maana hii nyumba haipati kireki na haianguki hovyo hovyo. Na upepo haupeleki hii nyumba.
Kwa hiyo ikitokea tetemeko,
Haipeleki hii kitu mahali popote, inabaki pale pale.
lakini tetemeko inaangusha hadi magorofa wale.
Tetemeko inaangusha magorofa, majumba ya kifahari, lakini hii hata tetemeko lipite iko hivyo hivyo tu. Hata upepo upite ule unainua mabati yanatupa kule, hauwezi kuinua hii nyasi tupe.
Kwa nini sasa?
Kwa imara wa kujenga hii na fito na fito na kuweka nyasi kwa mviringo. Ndio ugumu wake.
Sasa. Sawa. Hii ni mazingira ya KIKURYA.
Ehe. Kwa hiyo KIKURYA.
Mazingira ya KIKURYA. Kwenye zizi unaruhusiwa kuingia? Kwenye zizi.
Unaingia.
Sawa.
Haina.
Haya ni mazingira ya KIKURYA.
Hizi na fahamu.
Na nadhani humu ndipo ng'ombe wanalala. Ng'ombe wanalala humu KIKURYA. Popote pale Mkurya utakapomuona yupo ana ng'ombe, basi jua eneo kama hili hapa lipo.
Ana ng'ombe.
Nadhani hili ni eneo ambalo limewekwa kiulinzi madhubuti. Unaweza kuona ni jepesi hivi, lakini linalindwa na mwenyewe.
Wenyewe bana.
Yani linalindwa na mwenyewe.
Hapa. Vijana wanakupiga tochi. Wewe simama nani? Na mbwa wako hapa wakali.
Sawa.
Hii ni mazingira ya Kikurya jinsi yalivyo. Na kama unavyoona kuna nyumba za tope, lakini pia kuna nyumba za matofali, lakini ubora wake ni tofauti kabisa. Tunaona nyumba za matofali zishaanza kutoka nyufa, lakini nyumba za tope bado zina msingi mzuri.
Sana.
Lakini pia kama unavyoona mazingira jinsi yalivyo yanavutia kiukweli katika ufugaji pia na kilimo.
Ufugaji na kilimo.
Kwa hiyo hii fence Wakurya pia waga wana sifa ya kuweka fence hivi au ni wewe mwenyewe?
Yaani kila mtu mwenye ng'ombe anaweka hii fence.
Fence yani ya kuzungushia nyumba.
Lazima uzungushie nyumba kwa kulinda mifugo yako isitoke nje usiku inakwenda kuharibia watu mashamba, au akitoka nje anaweza kuibiwa.
Sawa sawa.
Sawa.
Ile ni nini au ni pambo tu?
Ile ni toroli ambayo tulikuwa tunatolea mbolea zizini. Yaani mavi ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Wakati wa akijaa tunatoa na ile toroli tunatupa kwenye mashamba.
Sawa, kwa hiyo tuseme sasa humu huaga panajaa mavi ya
Ng'ombe wakati wa mvua.
watu wa mvua.
Wiki isha tena tunatoa tunatupa nje kwenye mashamba. Yaani hii ni mbolea ya kutumia shambani. Ndio.
Sawa, nashukuru basi.
Ndio.
Na kama unavyoona hapa ni ndio Wakurya mazingira yao yalivyo namna hii hapa.
Karibu yani.
Na tumeelezewa mengi sana. Tumezunguka kila sehemu. Tumeona kitanda cha Kikurya, tumeona namna gani Mkurya ambavyo anaweza akafuga. Lakini vile vile tumeweza kufahamu kama ile historia ambayo anatuambia Mkurya yeye bila kumpiga mapenzi yanakuwa hapendwi. Hiyo ni uongo, ni uongo. Naam, ni uongo. Kwa hiyo tumefahamu kwamba Wakurya wapo waje. Wakurya ni watu ambao wanapenda sana kuheshimiwa pia kama ya, lakini pia wanapenda kufuga, kulima. Lakini tumefahamu vitu ambavyo wanavipenda wenyewe kuachilia kufuga kwamba katika ndoa zao wenyewe huwa wanaandaa sherehe na kukaa makundi makundi, kwamba baba anakuwa anacheza na mama, watoto wanacheza na wake zao, alafu watoto vijana ambao wenyewe wapo chini ya umri ambao hawajapata wenza wao wanakuwa katika eneo kama hili hapa katikati, wanakuwa katikati wakiwa wanacheza. Naitwa Risasi Mohamed, hii Serengeti TV, na endelea kufuatilia usichokijua Serengeti TV.